Kwa majina naitwa Joseph Gishohe na mimi ndio patron wa The Guardian Angel Choir hapa katika kanisa letu la Holy Innocent Tassia, na ningependa kwa njia maalum sana kualika kusikiza wimbo ufuatao unaojulikana kama Boda Boda. Wakristo wenzangu, tunajua kazi ya boda boda, ama sisi Wakristo wengine huwa tuna hiyo tabia kama hiyo ya boda boda. Tunafika, tunakuja na wengine, lakini hatuingii kanisani. Namaanisha nini? Tunaweza kuingia kanisani kimwili, lakini kiroho bado tumebaki nje.
Wakristo tusiwe kama wale boda boda.
Boda boda, boda boda,
Wakristo tusiwe kama wale boda boda.
Boda boda, boda boda. Mnawapeleka Wakristo kanisani, kisha mwarejea bila kwenda kusali. Boda boda, mwarudi kuleta abiria mwingine. Boda boda, mwarudi kuleta abiria mwingine.
Kila Jumapili mna biashara zenu,
Mnawauzia waendao kanisani,
mwafanya kama wafanyavyo boda boda.
Ila nyinyi wenyewe hamwendi kusali.
Wakristo tusiwe kama wale boda boda.
Boda boda, boda boda,
Wakristo tusiwe kama wale boda boda.
Boda boda, boda boda. Mnawapeleka Wakristo kanisani, kisha mwarejea bila kwenda kusali. Boda boda, mwarudi kuleta abiria mwingine. Boda boda, mwarudi kuleta abiria mwingine.
Mungu alifanya kazi kwa siku sita,
Kisha ya saba yeye akapumzika.
Akatuamuru na sisi tutende vivyo hivyo.
Mbona tunaasi maagizo yake Mungu?
Wakristo tusiwe kama wale boda boda.
Boda boda, boda boda,
Wakristo tusiwe kama wale boda boda.
Boda boda, boda boda. Mnawapeleka Wakristo kanisani, kisha mwarejea bila kwenda kusali. Boda boda, mwarudi kuleta abiria mwingine. Boda boda, mwarudi kuleta abiria mwingine.
Mwarejea bila kwenda kusali. Boda boda, warudi kuleta abiria mwingine. Boda boda, warudi kuleta.